From football to boxing, Kenya Police team has intensified training ahead of the third leg of the National Boxing League set for later this month in Embu. Davis Mberia caught up with the defending champions in training and filed the following report.
The Kenya Police Boxing Team is preparing for the third leg of the National League in Embu. The side missed out of the first leg away in Kisumu due to financial constraints, and they hope to punch above their weight.
Kuna vitu kidogo ambayo tunaweza kubadilisha. Kuna pale wachezaji wetu walikuwa kuna guard, walikuwa guard yao ilikuwa nzuri vile, so ni hizo ndo tunaendelea kubadilisha.
Kikosi sibadilishi, timu ni ile ile, wote wako sawa. Tutabadilisha wa timu kama mmoja amepata jeraha, lakini mpaka sasa wote tuko salama.
The police team started their campaign with the second leg in July in Mombasa.
Mombasa ilikuwa poa, though kuna wachezaji wengine wetu pia hawakuweza kuhudhuria, ni magonjwa nafikiria kama Shafi hakuweza kuhudhuria na ni mchezaji wetu ambaye naamini kuwa angeenda na achukue, so kama angekuwa naamini angechukua na tungekuwa mbele.
The defending champions have fired a warning shot to rivals Kenya Defence Forces KDF.
Wasifikirie kuwa wamefika, ama wale timu ile KDF ikiongoza wasifikirie kuwa tayari washachukua, bado waweza shangaa mkondo wa mwisho.
KDF are perched at the summit of the log with 50 points, ahead of police at 26 points. All eyes will be on Kenya Police in Embu for the high-stake matches where every punch and block will count to determine who will walk away with the win in the third leg of the National Boxing League 2024 season. Davis Mberia, KTN Sports.
From boxing to tennis, American